Naam, mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, karibu tena katika kipindi cha michezo kinachokwenda kwa jina la Fair Play. Tulikuwepo hapa tangia siku ya jana kuanzia mechi za saa 8 mpaka mechi za saa 10, lakini tumekutana tena leo hii kwa ajili ya kwenda kuangazia michezo mitatu ya NBC Premier League. Naam, Bwana Fadhili, za tangia juzi.
Ndio kabisa. Ah, salama.
Ndio.
Vipi na maendeleo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na Bwana Karimu, tangia jana ndugu yangu.
Naam. Tangia jana ni vizuri, tunapambana na joto letu la Dar es Salaam.
Ndio. Joto kali sana.
Joto ni kali kweli kweli.
Ndio.
Lakini ndio hivyo, kikubwa uzima.
Naam, nadhani watazamaji wa Sanga Media TZ, kuna kitu kimoja tulikifanya Karimu, kama unakumbuka katika mwendelezo wa vipindi vyetu vilivyopita, tulisema tutajitahidi kwenye baadhi ya vipindi vyetu vya michezo kuleta mashabiki mbalimbali.
Ndio.
Tutaleta mashabiki wa Yanga, wa Azam, tutaleta Wanamungo. Kikubwa tukutane na shabiki wa timu yoyote ile ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania Bara. Nadhani leo hii tumemleta ndugu yetu Bwana Fadhili hapo ambaye ni mshabiki wa timu ya Da Young Africa. Tutampa fursa lakini kwa uchache aweze kuzungumzia pia mechi yake ya jana. Au unasemaje Bwana Karimu?
Ndio.
Ndio inavyokuwa.
Okay, Bwana Fadhili, karibu sana katika studio zetu za Sanga Media TZ.
Ndio. Ah, na nimeshakaribia kwa kweli, nashukuru sana.
Karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Nashukuru sana kwa kuwepo hapa kwa siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Mimi kwanza ningeomba nianze na jambo moja la mchezo wangu wa jana nilopoteza dhidi ya JKT Tanzania.
Ndio. Okay, hebu ambie Watanzania. Lakini hujapoteza bwana, umepata suluhu, sema umedondosha pointi bwana.
Ah, ni kweli ndo nimepoteza kwa sababu leo mtani wangu anaenda kucheza naye na mtu anayecheza naye mi naamini kwa upana wa kikosi chake, leo Simba atafanya vizuri.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi nimepoteza, yeye leo atakuja kukaa kileleni. Na mimi
Japokuwa mimi napigana na wewe hujapoteza, ile umedondosha alama.
kwa kupoteza alama hata mimi nilicheka yeye alivyopoteza alama tatu akapata alama moja, kwa maana mimi akaniweka kileleni, si umenielewa bwana?
Ndio. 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 Ndio.
Sasa leo nimemweka yeye kileleni, umenielewa bwana?
Ndio. Okay.
Kwa hapo sasa mimi nina machungu makubwa sana.
Ndio.
Tena la kwanza ningemlaumu sana kocha, lakini siwezi kumlaumu kwa sababu yeye kocha ni mgeni pale, umeona bwana eh?
Ndio.
Naye anahitaji ya kutengeneza first 11 yake.
Sasa Bwana Fadhili hapo hapo kwa uchache sana. Labda kwa nini unasema kwamba ungemlaumu sana kocha? Labda ni kwa nini?
Kwa mechi kama ya jana, umenielewa bwana Sanga Media, yani mechi kama ya jana ilikuwa sio ya kuanza pale na bwana Clatous Chama, kwa sababu mpira wa Chama ni mpira wa slow.
Ndio. Okay. Okay.
Ni bora angeanza na Azizi, mwisho angekuja kumuingiza Chama, angeingia sabu, sababu Chama yeye ni mtu wa slow, sio mtu wa spidi kama tunavyomzoea Azizi au kama tulivyomzoea Zouzoua, japokuwa naye Chama ana vitu vyake fulani fulani hivi, si umenielewa bwana?
Okay. Okay. Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Lakini kwa mpira wa jana na mechi ya jana, wale wa JKT kwa kusema ukweli, mimi wamenisikitisha sana kwa matokeo yale ya jana.
Okay. Na mtazamaji wa Sanga Media TZ, huu ni ndugu yetu, ni shabiki wa timu ya Da Young Africa. Yeye anasikitishwa kwa maoni yake, anadai kwamba hakupendezwa na first 11 ya jana, hususan kwa kuanza kwa Chama. Yeye alionelea yeye Chama angeanza kipindi cha pili ingependeza zaidi. Naam, Bwana Fadhili, hebu naomba ukawaambie Watanzania au wanaofuatia Sanga Media TZ.
Ndio.
Leo hii nadhani tuna michezo kama sio minne au mitatu.
Ndio. Mitatu nafikiri.
Ni mitatu. Hebu ni minne mitatu michezo ya leo.
Kuna michezo mitatu leo.
Michezo mitatu.
Nafikiri anacheza,
Hebu waambie Watanzania ni mechi gani ambayo inaenda kupigwa katika viwanja tofauti katika nchi ya Tanzania hivi siku ya leo.
kuna mechi ya Coastal Union na anacheza leo.
Okay.
Umenielewa? Simba leo yupo uwanjani.
Okay.
Si umenielewa bwana? Kagera leo yupo uwanjani.
Okay.
Si umenielewa bwana?
Ndio.
Kuna hawa wenzetu hawa nani hawa naye hebu anacheza Kagera na Tabora, anacheza Simba na Tanzania Prison, anacheza Coastal Union na Mashujaa.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa mechi za leo hizi tatu, kwa kweli mimi nikiitizama mechi ya Mashujaa na Coastal Union ni mechi moja tough sana.
Okay. Okay.
Kwa ajili ninavyoitizama Coastal Union atakapokuwaga ugenini ni mtu wa kukamia mechi, na Mashujaa naye vile vile anapokuwa nyumbani kwake huwa hapendagi kupotezaga mechi, si umeelewa?
Okay. Mimi pia nakamia mechi. Okay.
Kama unakumbuka Mashujaa alishawahi kutukazia hata sisi Yanga, tumemfuata nyumbani kwake tukatoka naye sare, nafikiri ilikuwa 1-1, sijui ilikuwa 2-2, ila alishatukazia yule Mashujaa.
Okay.
Kama si msimu huu, nafikiri msimu uliokwisha.
Okay.
Ni mechi kali sana ambayo mimi naihofia leo ni ya Mashujaa, lakini mechi ya Tabora Dhidi ya Kagera.
Okay.
Hii ni mechi nyepesi sana na Kagera kama atacheza vizuri anaweza akawa na nafasi kubwa sana ya kupata ushindi.
Ndio. Okay, shukrani sana. Bwana Karimu.
Naam.
Bwana karibu sana mchambuzi wangu wa zamu. Na kujua wewe ni mtu ambaye nikikupa fursa kama hiyo unaweza kaongea kipindi hata masaa tuliopewa hapa na uongozi anaweza kawa ni machache. Hebu twende kadadavue michezo ya leo ambayo inaenda kufanyika ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwanza kabisa mchezo nambari 1 ni wa Mashujaa na Coastal Union unaopigwa Lake Tanganyika majira saa 10 jioni.
Okay. Okay.
Hiyo mechi haina mashiko sana kutokana hapo na mechi ya vita ya mtu wa 7 na mtu wa 11. Sio ukimbilia kushushana namba, lakini mechi itakuwa tough, mechi itakuwa nzuri.
Ndio.
Kama unavyoona Mashujaa wameongeza maingizo mapya baada ya kuona Crispin Ngushi katika safu ya mashambulizi alikuwa anateatea, wakaenda kumuongeza bwana Ruben Lianga kutoka JKT Tanzania.
Ndio.
Na pale Ruben Lianga alivyokuja pale Mashujaa inazidi kuperform vizuri, kiwango chake cha juu.
Okay.
Mchezo wa pili ni wa Tanzania Prison na Simba.
Okay.
Kwanza haijawahi kuwa mechi rahisi. Simba huwezi kumpa 100% atashinda huo mchezo kwa sababu nilikwambia toka jana, ogopa sana timu ambazo zinacheza mistari ya playoff na mstari wa kushuka daraja.
Okay. Ndio.
Tanzania Prison yeye yupo nafasi ya 14.
Okay.
Maana yake ni yupo katika mstari wa kucheza playoff.
Okay.
Simba yeye yuko nafasi ya pili. Anapigania leo apate pointi 3 aongoze ligi. Kipindi hiko huyu mwenzetu na sisi Tanzania Prison yuko nafasi ya 14. Anataka ashinde leo hii atimize alama 20. Akamshushe nani? Pamba ambaye alikuwa nafasi ya ngapi?
Okay.
Ya 12. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa ni ngumu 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 sana. Kwa macho ya kawaida ukiangalia na Simba bwana ndio kama timu namba 1.
Okay.
Lakini kwa namna kama hiyo usishangae akatokea kama ya jana iliyotokea kwa Yanga.
Okay.
Kwa mechi ngumu kuliko zote ni ya Simba na Tanzania Prison.
Ndio, ndio.
Kwanza haijawahi kuwa mechi rahisi.
Ni kweli.
Msimu jana Simba kaasu kwa kupata matokeo kwa nanili kwa Tanzania Prison.
Ndio.
Kapata pointi 4. Yaani kapata pointi 1. Kwa sababu kule alivyoenda kule Mbeya, Koplo Mbangula kawahukumu lungu 2 Simba.
Mbeya kule.
Walipokuja Dar es Salaam Prison wamelilia sare. Kwa mwaka jana Prison ikapata faida kwa Simba kwa kuchukua pointi hizi, pointi 4. Kwa hiyo hii mechi si rahisi. Hata mechi ya kwanza waliocheza kule Simba alifanikiwa kushinda ushindi wa goli 1 kama sikosei.
Okay.
1-0. Iweje leo hii Simba useme atafanya vizuri? Kwa hiyo mpira una matokeo matatu.
Okay.
Kama Tanzania Prison atajipanga vizuri, huenda akapata matokeo mazuri kwa Simba. Ndio maana hata uchambuzi wa jana nikakwambia hizi timu ambazo zipo katika mstari mweupe na mwekundu zinakuwa ni ya tishio kwa raundi hii ya pili, kwa sababu kila mtu anajinusuru asishuke daraja, kila mtu anajinusuru asicheze playoff.
Ndio.
Yaani ni hivyo.
Okay.
Mechi nyingine nzuri hii ya Kagera Sugar na wenzetu Tabora United.
Wanamkurukumbi hiyo.
Wana Mkulukumbi.
Ndio.
Tabora United, kwa nini nasema mechi nzuri?
Ndio.
Mechi nzuri kwa sababu nilikwambia kuna dogo moja anaitwa Ija. Leo utakuwa tena uwanjani. Nategemea kuliona bato la ule dogo.
Ndio.
Kama jana alivyonikosha bwana Willy Mangu. Maana Willy Mangu mashabiki wa Yanga ukimuuliza alo kwenye maushindi jana nani, atakwambia Willy Mangu. Kwa sababu Mangu alikopo kama tunaweza kusema kama nywele, popote yupo.
Kweli kabisa.
Ndio. Ndio.
Yaani kokote yupo. Willy Mangu ndo alifanya jana mchezo wa jana uwe mzuri zaidi. Na jana ndo nikathibitisha kabisa kwamba hii ni ligi bora namba 4 barani Afrika. Zamani tulikuwa tukiangalia mechi za NBC, hata bwana Luka. Ulikuwa unajua bwana JKT akicheza na Yanga, Yanga bwana anaenda kuchukua matokeo bwana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unaona maneno haya?
Nadhani hiyo sio kwangu Tanzania, kwa kila Mtanzania anaifuatia Sanga Media TZ kwa sasa.
Kwa kila Tanzania
Kwa sababu ni kwamba imezoeleka kwamba timu kubwa mara nyingi kutana na timu ndogo huwa inaenda kupata matokeo.
Lazima kupata ushindi.
ila kupata matokeo.
Lakini naona msimu huu imekuwa tofauti. Kwa sababu tumetoka kucheka juzi juu ya Simba Sport Club, lakini jana tena kimetokea tena yale yale tena.
Ni kweli. Yale yale.
Na wenyewe wanakuambia Waswahili, kuna msemo mmoja bwana mmoja tu Daudi Kisonga huyu.
Okay.
Huyu ni mtu wa Mesali.
Ndio, ndio.
Akiwa anatambiana na, kwa sababu tulikuwa tunaangalia sehemu moja mpira.
Okay.
Hatukupata bahati ya kwenda Meja Isamuhyo. Tuko Kisonga Stadium.
Okay, okay, ndio. Ndio, ndio. Akasemaje bwana Kisonga?
Bwana Kisonga akawa anamwambia huyu kijana kwamba Usimcheke Chasambi kabla hujamvuka JKT.
Lakini hapo hapo labda mimi niongezee kidogo. Msemaji wa klabu ya Simba nimeona leo katika baadhi katika platform zake katika mitandao yake ya kijamii Naam, anakuambieje?
Bwana Ahmed Ally.
Kwa sababu Yanga wana utaratibu fulani ambao tumeuzoea, wamekuwa wakichangisha hela hapo hapa wachezaji na nini ambaye kafanya vizuri.
Inavyokuwa.
Kwa hiyo toka pale Simba alivyosuluhu ile juzi, kwa hiyo baadhi ya mashabiki wa Yanga ikiwemo sio Ally Kamwe wakaanza kuchangisha zile hela kwa maana kwamba anataka kwenda kumpa Chasambi
Chasambi.
Kama fadhila.
Kama fadhila. Wamenielewa sio? Kwa sababu kwamba ni kama vile kwa namna moja au nyingine Simba kwa sababu aliachia alama mbili pale, kwa namna hiyo anazidi kumweka Yanga Sport Club kileleni. Kwa naye bwana Ally Kamwe bwana kaja na kauli yake anasema bwana nani? Bwana Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Kumlazi mtazamaji akasema kwamba anataka kujua wale wote ambao wamechanga zile hela kwa ajili ya kwenda kumpa Chasambi. Anataka kujua wapi wampe location aweze kwenda kuchukua hizo pesa ila akamkabidhi bwana Chasambi. Sasa tujajua ndugu zetu wa Yanga Afrika kama bado swala la kukusanya hela bado liko pale pale au jambo lishagairishwa. Kitu tunajua ni utani tu hapa na pale, kwa sababu timu hizi kubwa mbili zimekuwa zina utani wa jadi hapa na pale.
Ndi kweli, ni kweli.
Hiyo yote ni kwa ajili ya kunogesha tu angalau tu mji uweze kuchangamka.
Ni kweli kabisa.
Kabisa.
Bwana Fadhili, unaizungumziaje kwa ufupi sana Simba Sport Club kuelekea mechi ya leo?
Ndio. Mimi kwa kweli sina baya, naweza nikasema nimuombe ushindi.
Okay.
Niwaombee ushindi, wakacheze mpira, wapate matokeo mazuri. Haya mambo mengine haya ni maneno tu, sisi wenyewe mashabiki tunajipeana changamoto na ndio mpira wetu.
Lakini mara nyingi tumekuwa tukialika baadhi ya watu wachache kuja hapa studio. Mtu ukimwambia na yeye unazungumzia labda mechi ya labda ya Yanga labda au Simba na timu fulani ambaye ni upande wa Yanga. Ah bwana, wao leo watapoteza leo. Imekuwaje kwa kuona unasema kwamba unaiombea Simba ushindi? Unaanza kututisha, huenda hata hiyo jezi uliovaa au labda umepretend ndugu yangu.
Hamna, unajua mpira ni furaha.
So mara nyingi timu hizi mbili bwana imezoeleka bwana, kunaga mtu anayemwombea mazuri mwenzie hususan katika ligi kuu.
Mwenzake.
Kwa sababu ni kila mtu anataka ashinde ili aweze kubaki kileleni.
Unajua
Imekuwaje bwana Fadhili unasema unamuombea ushindi bwana Simba Sport Club?
mimi bwana ni shabiki wa mpira.
Ah, okay.
Si umenielewa? Mbali na kwa ni shabiki wa Yanga, ila ni shabiki wa mpira.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Simba anavyofanya vizuri, au sio bwana? Mimi naamini ndo naye anatengeneza nafasi bora sana hata huko kimataifa.
Okay.
Umenielewa bwana? Na Yanga anavyofanya vizuri, nafikiri ndo anatengeneza nafasi kubwa zaidi.
Ndio.
Si umenielewa bwana?
Okay.
Kwa hiyo hizi zingine zinakuwaga changamoto tu na maneno ya kuvunjana moyo sisi mashabiki.
Ndio. Okay.
Lakini kwa kuzungumzia ni ukweli, mimi naiombea Simba ushindi, ikapate matokeo ya alama 3. Si umenielewa bwana?
Ndio.
Ili mradi nayo ijitengenezee nafasi kidogo, mashabiki wake wajifute machozi waliolia siku mbili tatu hizi za nyuma.
Wow. Sawa, shukrani sana. Bwana Karimu, kwa uchache sana, nadhani leo kuna mchezo mkubwa sana barani Ulaya.
Naam.
Kuna mechi ya Real Madrid dhidi ya Man City. Unaweza ukaizungumziaje hii mechi?
Naam, leo ni knockout stage.
Okay.
Leo hii kuna michezo mbalimbali.
Ndio.
Pale Ufaransa kuna mechi ya Brest 29 atamkaribisha Paris Saint-Germain majira ya saa 2:45.
Okay.
Pale Uingereza katika uwanja wa Etihad, uwanja wa Sheikh Mansuri, Manchester City anamkaribisha Real Madrid kutoka Hispania katika jiji la Madrid majira ya saa 5 kamili jioni.
Okay. Ndio.
Pia vijukuu vya bibi kikongwe wa Italia Juventus naye atamkaribisha PSV kutoka Uholanzi. Na pia kuna mechi nyingine inapigwa ya Sporting Lisbon, timu ambayo ya Cristiano Ronaldo ya zamani. Vijana wa Lisbon watamkaribisha Borussia Dortmund kutoka Ujerumani. Hizo ni knockout stage za kwenda kucheza 16 bora ya UEFA Champions League.
Okay.
Manake wataoshinda hawa wanaenda kuunganishwa na wenzao waliofuzu, ndio inatengenezwa 16 bora.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mechi ya Real Madrid na Man City leo hii itakuwa mechi tough sana, kutokana na Real anaenda akiwa na ukuta wake wa nyuma wote mbovu.
Okay. Okay.
Ndani wale mabeki wake wanaotegemea manguli akina Anthony Rudiger, akina Alaba, akina Eder Militao, akina Daniel Carvajal, wote hawatakuwepo katika sehemu ya kikosi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kuanzia viungo wake na washambuliaji wake akina Kylian Mbappe, akina Rodrigo, akina Luka Modric, akina Federico Valverde, wote wapo vizuri, wote wapo fit.
Okay. Federico?
Valverde Muuruguay huyo, ni Muuruguay Federico Valverde atakuwepo fiti na mechi watacheza akiwa na viungo wengi, mafuadi wao wamekamilika, lakini huku nyuma pabovu.
Naam, naam. Ndio. Naam.
Hata mechi ya juzi tuliangalia hapa ya Atletico Madrid na Real Madrid, hata ile penalti aliyosababisha ni penalti kutokana yule ni bado mtoto sana, ni ana miaka 15 tu, afikapoa mechi ya dabi, yaani kijana mdogo yule beki.
Okay. Okay.
Ana miaka 15. Kutokana na saa kubwa ashavunjika. Wakaamua sawa mchukue ukinda kutoka Real ya vijana. Dogo leo unaenda kazini.
Okay.
Na yule dogo leo ndo wanaanza tena katika mechi ya Man City.
Okay.
Hakuna mbadala wa namba ya Eder Militao zaidi ya yule.
Okay.
Kwa hiyo leo lazima atacheza tu.
Okay.
Kwa hiyo kuna makosa madogo madogo Real watayafanya.
Naam.
Lakini wakiwa wanashambuliwa Real watakuwa wabovu.
Okay.
Lakini wakiukamata wao shughuli itakuwa ipo.
Naam, shukrani sana bwana Karimu Mkali. Hapa nilikuwa nahangaika kumpigia mwandishi wetu ambaye tayari kashafika uwanjani kwenda kuangalia mechi ya Simba Sport Club aweze kutuambia hali ya hewa ya kule, lakini sivyo bahati, nadhani mawasiliano sio mazuri sana, lakini nadhani wakati tutakutana tena jioni hapa katika kipindi chetu cha michezo kuja kuangalia nini kilichojiri katika viwanja mbalimbali. Tukipata wasaa tutajaribu kuongea naye ili aweze kutupa feedback na nini kilichotokea pale uwanjani leo kwenye mechi ya Simba Sport Club. Naam, labda kwa uchache bwana, karibu tunaenda kumalizia kipindi chetu.
Bwana, kwa uchache kidogo, kwa wasiojua kidogo, tunaomba kidogo watutajie kidogo ndugu yetu mgeni mwalikwa huyu.
Ndio.
Msimamo unaendaje?
Ah, okay.
Umechangamka.
Msimamo mpaka hivi sasa nafikiri leo mtani anaweza akanishusha kileleni.
Ah, okay.
Kama atafanikiwa kupata matokeo mazuri Na mdogo wetu Azamu yeye ataendelea kutusubiri pale pale katika nafasi ya tatu.
Kama atapata matokeo mazuri au matokeo chanya. Okay.
Si umeelewa bwana?
Ndio.
Wakati huo Singida Black Star yeye anashika nafasi ya 4, Tabora United yupo katika nafasi ya 5.
Okay.
Ken Gold yupo nafasi ya 6 pamoja na namba 7 wake ni Coastal Union.
Okay.
Si ndio bwana?
Ndio.
Alafu nafikiri Fountain Gate yupo nafasi ya 8 akiwa anafuatiwa na JKT.
Ndio. Naam.
Wakati huo nafasi ya 10 yupo Dodoma Jiji, 11 ni Mashujaa.
Kumlazi nafasi ya 6 Kinondoni Manispaa.
KMC.
KMC.
Kinondoni Manispaa.
Ah, okay.
Ni kweli KMC.
Ken Gold anaburuza mkia.
Okay.
Katubeba out.
Ah, okay.
Nimejivuruga kwa kweli. Kwa kweli samahani watazamaji.
Ndio. Najua suluhu ya jana ndio inakusumbua hapo, ndio?
Ni kweli hiyo nayo inachangia, inachangia.
Inachangia kwa namna moja au nyingine. Ndio, tuendelee.
Kwa na namba 12 anashikilia Pamba na namba 13 wake ndio yupo bwana Namungo.
Ndio.
Tanzania Prison yeye yupo nafasi ya 14 akiwa anamshikilia kwa chini Kagera Shugari.
Ndio. Ndio.
Si ndio Kagera Sugar wenyewe tumemzoea.
Ndio, ndio wao Shugari Bwana Nkurukumbi.
Wana Nkurukumbi hao.
Naam.
Wakati huo wa mwisho kabisa ndio ndugu
Toto wa Bukoba.
Analima sana ndizi huko, ndio.
yetu walima dhahabu hao.
Aha.
Ken Gold.
Ndio.
Ken Gold wao ndo wanaburuza mkia, lakini si mbaya pengine kwa sababu mechi bado wanaweza wakapanda panda at least hata nafasi ya 13, 12, tuwaombee dua.
Ndio. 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 Ah, okay.
Wa mwisho kabisa ndugu zetu Ugoni.
Bwana we.
Wa mwisho kabisa ni
Ken
Ken Gold
ah, okay.
Gold wazee wa Ugoni leo.
Ah, Ugonile.
wao ndo wanaburuza mkia.
Ndio.
Akina Mbonile, akina Mwakinyuki.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, tumefikia tamati mwa kipindi chetu cha michezo, lakini angalizo ni kwamba tutakutana tena hapa leo hii jioni saa 12 kama tulivyo. Mimi nikiwa na mchambuzi wangu Bwana Karimu, lakini tuko na mgeni wetu ambaye tupo naye leo studio, haondoki leo toka alipofika hapa studio leo haondoki, kwa maana hata baadaye tutakutana naye tena saa 12 hapa hapa studio.
Katoka mbali sana mkoa wa Pwani.
Naam. Kwa hawezi kuondoka. Kwa maana hadi jioni tutakuwa tuko naye kwa ajili ya kuangazia sasa, kwa sababu ni mgeni wetu kwa siku ya leo.
Kisarawe moja hiyo.
Kwa tutakuwa tuko naye tena jioni kwa ajili ya kuangazia matokeo na nini kilichojiri katika viwanja mbalimbali. Naam, shukrani sana za kufikia wewe Mtanzania ambao unazidi kusubscribe channel yetu. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Karimu Mkali pamoja na mgeni wetu anakwenda kwa jina la Bwana Fadhili. Asanteni sana. Chao.